Vipi wasanii na wapenzi wa sanaa, karibu tena kwenye kipindi hiki cha leo cha Sanaa Yangu. Maisha ni kile unachokumbana nacho wakati unapangilia mikakati yako, na vile vile maisha ni 10% ya kile kinachonipata mimi na kile kinachokupata wewe, lakini ni 90% ya kile ninachokifanya ili kuweza kukabiliana na hali ambayo nakumbana nayo. Kwenye hii show ya leo tutakuwa tukiangazia maisha na safari ya msanii chipukizi, na atakuwa akitueleza ni kipi haswa amekuwa akifanya ili kuhakikisha kwamba ameweza kukabiliana na changamoto ambazo anakumbana nazo na wasanii changamoto ambazo wasanii pia wamekuwa wakiweza kukumbana nazo kwenye sanaa ya uigizaji. Karibu tena kwenye kipindi cha Sanaa Yangu, na nitakuwa namkaribisha mgeni wetu kwenye studio. Ni mgeni ambaye ameweza kubobea sana, ni mgeni tajika haswa maeneo ya Busia na viungani mwake. Tutapata kujua ni msanii yupi ambaye ninamzungumzia. Karibu tena kwenye kipindi cha Sanaa Yangu. Iwapo una comment, iwapo uko na anything, unaweza pia enda pale YouTube yetu uka like, uka subscribe kama huja subscribe vile vile, na utapata kuwa unapokea notifications kila wakati tukirelease kipindi kipya cha Sanaa Yangu. Karibu tena kwenye kipindi cha Sanaa Yangu. Stay tuned, usibonyeze kidude.
Ninataka ujenge nyumba, uanze maisha yako. Mi nimepata mwanamke, nataka kukaa na yeye. Ah, nimechoka kukaa na wewe, kila mara unanipikia, kila mara unanipikia.
Sasa
Nataka pia mimi nijueko nyama nusu iko na vipande ngapi? Ah.
kwani vile huwa napika kushiba ndo huwa ushibi au umeanza kuwa na ugonjwa sana? Najua ndugu yangu sikuelewi.
Naam, wapenzi wa Sanaa Yangu, I have Njuguna, ukipenda utasema kwamba Mkikuyu wa Busia. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Freshi kabisa.
Yeah.
Naam, nina Mluhya, huyu ni si Mluhya, huyu ni Mkikuyu wa Busia. Ukipenda utamuhitaji
Njuguna Mluhya.
Njuguna Mluhya. Waambie tu watazamaji waitwa nani?
Okay, kwa majina kamili naitwa George Wafula. Ila kwa acting naitwa Njuguna Mluhya. Yeah.
Na mtazamaji, natumai kwamba ukimwangalia vizuri, yani ukimwangalia kwa karibu sana, ukimwangalia kwa karibu, yani Njuguna, kuna sura ya Njuguna ndani. Wewe na Njuguna nyinyi ni mandugu ama makaka?
Wewe si mtu wa kwanza kuniambia hivyo. Ni watu wengi wameniambia. Yeah.
Hata ukiangalia Njuguna tunasema kwa Kiingereza ako petite. Yaani mkonde kidogo, hata mwembamba yani, acha niseme mwembamba kwa sababu naweza sema mkonde labda useme huyu jamaa mbona ananitusi.
Ah, si matusi. Yeah.
Naona kidogo mwembamba kama Njuguna. Huu mwaka mwezi wa pili ndio ulikutana na Abuneri.
Mwezi wa pili. Na mwami papa.
Labda mgote tu ako hapo, najua anatazama.
Abneri, nagotea big up. Nashukuru sana, kama si wewe singejua kuwa na kipaji. Big up pia mwami papa. Shukuru kwa kazi yako nzuri. Yeah.
Mwami Papa and Abneri the Great. Shout out manze. Big up sana. Niliwaambia kwamba mwe mnalea vipaji na naona ya kwamba whatever you're doing it's great. That's good.
Yeah.
Na labda kimasomo kidogo.
Na kimasomo, unajua kwa maisha kuna changamoto, kuna vitu ambavyo utapitia. Na ukiona, okay, mimi kwa masomo, okay, nilikuwa nasoma, nilikuwa naendelea vizuri after babangu kuaga dunia. Kwa masomo unajua, nikaanza nini ile bidii ya masomo ikapungua. Kaendelea kufika 2014 mambo ya masomo nikaona siwezani na nani, lakini ni ujinga tu.
Huwezi sema ni ujinga.
Kwa tu ujinga, kwa sababu siku hizi huwa najilaumu sana, ningekuwa ningeendelea kusoma na labda
Lakini unajua mimi husema kwamba maisha huchanua na kusinyaa na italingana na ujasiri wa mtu. Na mimi husema kwamba kila siku nenda wima ukafuate ndoto zako. Sasa wewe mimi naona ni kwamba ulichukua ile hatua ya imani na pia ulikuwa na confidence na courage.
Yeah.
Ukaamua kwamba ufuate ndoto yako, ndoto yako ambayo ni uigizaji.
Yeah.
Sasa mimi sioni ya kwamba uweze kunao. Sasa unasema kwamba labda unajilaumu, unasema kwamba ningekuwa na fursa ama ningekuwa na nini nini. Kwa sababu mimi naona already unaishi kwa future yako.
Yeah. Kabisa.
Usijilaumu kwa lolote ama lolote lile, kwa maana mimi husema utakutana na mtu labda hakusoma lakini yaendesha gari. Utakutana na mwingine labda alisoma amemaliza hadi ako na PhD lakini anakuambia kwamba kazi haipo. Lakini wewe angalau ukitembea kidogo unakutana na 200, angalau haulali njaa.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kuna mwingine labda ana struggle mahali na hizo vipaji zake.
Ni kweli.
So hii uigizaji unasema kwamba ulisoma hadi darasa la ngapi?
Okay, mimi kusoma sana nilifika darasa la 6.
Aha.
After hapo nilikuja nikaacha shule.
Aha.
Kaanza kulikuwa na babangu fulani hapa alikuwa na bucha.
Mm.
Kaanza nikamuuzia sana wa bucha.
Nyama nyama nyama.
Hata kabla sijaacha shule nimekuwa nikimuuzia tu.
Ehe.
Sasa nilikuja nikaacha shule akaona mambo ya masomo naona amenishinda.
Ehe.
Nikasema nikamuuzia. Baada hapo kulikuwa na rafiki yake, kaja akanichukua, nikaendelea kumuuzia. Kutoka hapo tena nikaenda
Mm.
nikachunga ng'ombe.
Mm.
Hiyo muda tulikuwa naye huko. Sasa mimi namuita nyanyangu. Nikachunga ng'ombe for 1 month nikamtafutia msaidizi.
Mhm.
Nikatoka pale, tena nikarudi tu kwa bucha. Tena nimeuza, nimeuza.
Ukarudi kwa bucha pia, ehe.
After hapo sasa ndugu yangu, kwanza nashukuru sana ndugu yangu, dadangu mkubwa Patrick Juma.
Mhm.
Kushukuru sana, kama si wewe singekuwa hapa.
Patrick Juma. Mhm.
Nimefika.
Alikuwa anakunyosha ama? Viboko viboko ama mawaida tu?
Viboko hapo. Mawaida tu.
Ehe.
Ya, sasa after hapo kanita alikuwa anaishi na Mbale. Alianza kuna kazi, alianza nayo kuwa kazi ya kupaka rangi, ukaniingiza box juu unaona nyumba fulani, nyumba amepaka na nyumba unaona amepaka na 50K.
Unaona imerembeshwa kweli, ehe.
Akamwambia nikakataa.
Ehe.
Ile wakati nikakataa. Hapa akakuja akahamia Matayos. After kuhamia Matayos ndio akanipigia. Sasa akakuja akaniambia njoo, nimepatikana mtu akuja kufunza kazi ya stima.
Mhm.
Sikukataa. Kesho yake asubuhi toka from Funyula to Matayos.
Nayo nayo. Ulienda ule kanyaga kagua ama ulienda kwa ehe.
Nilipanda gari. Nafika hivi, nikapo begi langu la nguo, nachukuliwa tunaenda kazini.
Mhm.
Tumejifunza kazi, nimefunzwa hata 6 months kwa teacher wangu akuja akapata kazi kule Mombasa. Yeah. Pia namshukuru sana.
Yaitwa nani?
Anaitwa Kenneth Amolo.
Ehe, Amolo.
Nakupenda sana, umekuwa tu yaani niseme wewe ni kama babangu.
Mhm.
Amenilea kwa kweli. Kwa nafanya naye kazi. Mawaidha na alikuwa ananichukulia kama mimi mtoto wake.
Naam.
Yeah.
Mhm.
Namshukuru sana. Hata hivyo kwa kwenda, kalienda kama nimeshikashika. Nimeendelea. Kuja hapo kulikuwa na rafiki yake pia ni kuna uko Duncan Odaba. Ndio nikafanya na yeye.
Mhm.
Tafuta hapo, nimefanya, nimekuja kidogo. Nikatoka nikaenda Nairobi. Kuna jamaa alinipigia simu kuwa kuja Nairobi, nataka kuconnect kazi.
Mhm.
So tukaenda, nilipoenda nilienda kaa kwa sister yangu, nikakaa. Nikafika haikuingiana.
Connection iliingiana ama ili bounce?
Sasa nimekaa pale.
Ehe.
Nimekaa nampigia simu nitakuja kuchukua Sunday. Ndio namfikia sana nampigia. Jamaa shiki simu. Nikakaa 1 month kwa dada yangu. Nikaona siwezi.
Maisha ya Nairobi yalikuwaje?
Na sipendi Nairobi.
Eh?
Sipendi Nairobi.
Upendi Nairobi? Unajua watu wengi wanasema kwamba Nairobi shamba la mawe.
Nairobi sipendi kabisa. Sipendi Nairobi.
Ulitoka huko na testimony. Kwa kweli ni shamba la mawe.
Kwa kweli nilikuwa naishi na kula mzuri, lakini sasa kitu kilikuwa kinanikasirisha sana. Watu wanaenda kazini, mimi nabaki chumbani.
Wewe mwanaume.
Mwanaume. Nikamwambia
Unajua kuna wanaume wengine nao wanayo mazoea, wana tabia bora tu amebaki kwa nyumba, chakula kipo, yeye anakaa tu.
Nikamwambia dada yangu, hapana, mimi acha nitafutie fare nirudi Busia.
Mhm.
Yeah. Akaniambia ngoja tukutafutie kazi basi. Nikamwambia ni sawa, mimi nimechoka hapa. Tafutie fare nirudi Busia in case kazi patikane, utaniambia nirudi.
Utarudi. Ehe.
Nikarudi. Nikaendelea tuna hustle. Nikaendelea na kazi.
Mishemishe tu.
Nikaendelea na kazi.
Mhm.
Tena kidogo kakaa kidogo. Kama niende Mombasa.
Sasa ukaamua sasa uende bandarini, pwani kule.
Sasa uncle yangu yuko huko, naenda kumtembelea.
Ehe.
Kwenda huko, nikafika huko, unajua ni fundi wa mason.
Mhm.
Yeah. Kwenda huko nini? Kwa nafanya na yeye, mimi nafanya kama fundi wa mkono. Mimi nilipenda Mombasa sana.
Mombasani wanasema kwamba kuna raha.
Napenda Basi ukienda na raha sauri yako, lakini mimi nikienda mahali huwa naangalia kile ambacho kimenipeleka.
Sasa ni kipi ulikutana nacho kule? Maana saizi hatuko Mombasani, tuko Busia.
Nilifurahi sana, furahi sana.
Ni kipi kilikutoa huko?
Kilichonitoa huko, okay.
Ehe.
Nilikuwa huko, kaja nikarudi nikaitiwa kazi, tena nikarudi huko.
Aha.
Tena after hapo kwa kidogo, tena nikaitwa sasa niliitwa huko hivi.
Ah.
Hata nilikuwa nimeacha vitu zangu, lakini nadhani ni kama vile nilishukishwa Matayos, gari ilienda Busia, hiyo gari ilikuwa inichukue, lakini sijui kama ilianguka mtoni, sijaiona tangu leo na sijairudi.
Mhm. Haijaonekana. Ilianguka mtoni. Labda
Sijairudi huko. Sasa sijui iliangukia hapo, sielewi.
eh. Ehe.
Kabaki huko Busia.
Kabaki Busia hadi wa leo ama
Struggle. Hadi wa leo niko Matayos.
bado wajaribu kupiga piga mishemishe?
Hiyo nimejikaza kaza.
Ehe.
Nimeng'ang'ana na maisha ka 2019.
Aha.
Kasema sasa acha niende, simejua hii kazi, acha niende shuleni sasa.
Mhm.
Kaenda pale Lwanya, kuna Lwanya hapo. Kuna Polytechnic.
Mhm.
Kaenda nikasoma mwaka mmoja, nikafanya mtihani. Kilichonifurahisha, result sheet ikatoka, nikapata kuwa nimepita.
Mhm.
Nilifurahi sana.
Ehe.
Yeah.
Naam. Ni Njuguna anatuambia tu kwa kiduchu tu, yani safari ya maisha yake imekuwaje. Na maisha hayapimwi na pumzi, hayapimwi na kile kiwango ambacho umekisoma, inapimwa na hatua ambazo wewe mtazamaji ambazo unazipiga. Mimi kama Neras nazipiga, Njuguna hatua ambazo anazipiga hapa, hapo ndo kigezo kamili cha kupima maisha ya mtu, bali si pumzi. Ama unajua kuna watu wengi sana wanapima maisha kitofauti. Mwingine atasema labda huyu hakusoma, labda wanaona mwingine labda maisha yako wanaona ni kama hayana mwelekeo, lakini zile hatua ambazo unazipiga wewe mtazamaji, Njuguna hatua ambazo anazipiga hapa kila siku ndicho kigezo sahihi cha maisha. Na mtazamaji, ndo maisha ya Njuguna ama safari yake Njuguna. Unajua kila mtu huwa na stori yake, na hiyo ni stori ya Njuguna. Na Njuguna ametuambia kwamba yeye ni mwigizaji, si ndio?
Yeah.
Mwigizaji comedian, na pia yeye pia anatoa filamu, zile filamu fupi fupi.
Yeah. Yeah.
Tutakapokuwa tunarudi, tutakuwa tunarudi na tupate kujua ni filamu zipi ambazo amehusika nazo, ni nani haswa amefanya kazi na yeye, na vile vile pia atakuwa akitupatia vichekesho kidogo, si ndio?
Yeah.
Kwa maana Njuguna Mkikuyu, Njuguna Mluhya na ule Njuguna mwingine, sisi kwa saizi hatujui ule mwingine, tunajua.
Lakini nashuku ni brother yangu. Huyu jamaa nashuku sana.
Unashuku?
Nimejaribu kumtafuta sana.
Itato. Ehe.
Yeah.
Umemtafuta sana?
Nimemtafuta sana.
Tutaku connect na yeye.
Nitashukuru sana.
Ehe.
Shukuru.
Nashukuru sana mtazamaji. Mwelekezo wangu ananiambia kwamba tuende mapumziko mafupi ili tuweze kuboresha pia sauti zetu kwa kupata bilauri ya maji kidogo, na tutakuwa tukirudi na mengi. Usiweze kubonyeza kidude.
Kwambia kazi imekuwa moto, nimejaribu kung'ang'ana kona zote nipata hata kila kitu yenye tunakula bwana imekataa.
Kwani nataka kusema kule kazini kumewaka moto ama wamelipua?
Ah.
Unajua sijakuelewa.
Unajua nyinyi hamuelewi. Rika kama hii yenyu hamuelewi. Eh? Nimekuambia kazi imekuwa moto, tumefanya kazi kuanzia Januari mpaka sasa hatujalipwa hata mshahara. Eh?
Kwani tena nyinyi watu wenye mnafanya na serikali, kwani serikali mfanye mgomo?
Ukose kufukuzwa kazi, lakini ngoja kidogo nikwambie.
Mnafanya
Unajua nimekuja na maneno yangu ambayo inanisumbua bwana.
maneno gani hiyo?
Ai. Nimepata mtu ninataka kuishi na yeye. We ninataka ndugu yangu, miaka yako kwanza ni ngapi saa hii?
Ngoja kwanza, unajua sijakuelewa.
Ah.
Kwani kwa hii nyumba naishi na nguruwe ama naishi na mnyama? Kwani mimi sio mtu? Najua sikuelewi siku hizi brother yangu, najua kuna maneno sikuelewi siku hizi, mbona?
Hapana ndugu yangu, acha niyaweke wazi.
Kwani mimi sio mtu?
Wewe ni mtu, lakini ninataka ujenge nyumba, uanze maisha yako. Mi nimepata mwanamke nataka kukaa na yeye. Ah, nimechoka kukaa na wewe, kila mara unanipikia, kila mara unanipikia.
Sasa
Nataka pia mimi nijueko nyama nusu iko na vipande ngapi? Ah.
kwani vile huwa napika kushiba ndo huwa ushibi au umeanza kuwa na ugonjwa sana? Najua ndugu yangu sikuelewi.
Unajua ndugu yangu, wewe ni mdogo wangu, na vile wazazi wetu waliaga, huanga najiuliza nikikutema nje utaanza aje maisha?
Ah, si ndio hiyo sasa?
Lakini
Ndio maana sasa mambo ya kujenga hata Wakati nitapata kazi nitajenga tu. So, kwa hivyo tutaishi hapa ndani wawili, haina shida.
Hapana.
Nyumba ni kubwa.
Ash, ndugu yangu, mimi ninataka kukuambia tena kitu moja. Siendi mbele na sirudi nyuma. Unanisikia?
Nzuri hapa tumekaa, tujaenda nyuma, tujaenda.
Unanisikia vizuri?
Mimi niko nakusikia tu venye unasema.
Nimeamua kuanzia leo ujenge nyumba yako, mimi nataka kuoa.
Na mtazamaji, tumerudi tena na mimi sema kwamba tutaifanya tena na tena na tena, na tumerudi tena na Njuguna Mkikuyu Mluhya ama Njuguna Mluhya.
Njuguna Mluhya.
Njuguna Mluhya.
Yeah.
And before we just go back into the conversation, leo tulikuwa tunaongelea maisha. Tulikuwa tunaangazia safari yake Njuguna na ni vipi ameweza ku make it to this far. Before that, ningependa tu kusoma messages zenye zinafika hapa hivi, but I won't read all the messages. I'll just recognize watu wenye wanatuma hizo jumbe. Kuna Monica from Funyula, your message has been received. Kuna Bernard from Kakamega, Chepkoech Mercy from Trans Nzoia, kuna Job Odongo kutoka Korinda, na kuna Eric Kwendo from Vihiga, Dan Trejo Luanda. Dan Trejo amekuwa rafiki yangu wa dhati sana, a schoolmate, ako hapo Luanda, maeneo hapo tu Luanda. Ukifika Luanda bus station hapo hivyo ako na shop yake hapo hivyo. Kuna Josephine Nafula from Matayos, and Kevin Okwemba is also watching all the way from Vihiga County. Zidi kutuma jumbe zenu, tutakuwa tukipitia pitia hapa hivi, na vile vile pia Njuguna hapa ndo
Changamoto za maisha. But naishi na ndugu yangu.
Please help Njuguna Mluhya. Hapa sasa ulikuwa umeamua umtafute.
Nilikuwa namtafuta. Nimekuwa nikimtafuta kila mara. Instagram, Facebook.
Na mwisho ulimpata ama kuliendaje?
Sijampata. Nashindwa. Hey. Ingekuwa babangu yuko, angenisaidia pata kiurahisi. Lakini naamini kuwa kuna siku nitampata.
Kuna siku utampata.
Yeah.
Pia kuna filamu nyingi mpenzi mtazamaji ambazo pia ukifika pale utavunja mbavu, nimesema hivyo. Kuna Bad Guys episode 2, Wezi wa Kijiji episode 1, na vile vile kuna zile filamu fupi fupi pia, DJ Shiti amekamatwa na stima. Ni baadhi tu ya filamu ambazo kijana hapa Mluhya amekuwa akituandalia. Na unajua kuna vijana wengi sana ambao wanapenda sana kuwa wasanii, si ndio?
Yeah.
Wewe unamtazamia msanii yupi ambaye ndio kielelezo chako?
Njugush. Huyo ndugu yangu nampenda sana.
Wampenda sana.
Sana sana sana. Hata ningeomba siku moja tukutane na yeye. Naweza hata mgawia kipande ka udongo kuja ajenga angalau tuishi pamoja.
Akuje muishi hapo pamoja.
Yeah.
Naona muda unayoma sana, na unajua hatuwezi tukawabanduka hapa kabla haujaambia wasanii chipukizi ni kipi wanaweza fanya ili waweze kusalia kwenye industry. Nimekwambia kwamba maisha safari.
Mimi naweza waambia kwa industry kuna changamoto. Yeah. Na inabidi uvumilie.
Lazima uwe mvumilivu.
Kwa sababu utakutana na matusi. Yeah. Usiyasikize, ukiyasikiza pia kuna wenye chuki hapo. Naona utakwambia yeye nafanya kazi yenye nafanya hivi, usiwasikize. Wewe cheza kiwewe. Yeah.
Cheza kiwewe.
Cheza kiwewe, fanya kazi yako. Kwanza hao maadui hao, wapende sana, wanapokuchukia wewe wapende, kwa sababu au ndio kila ukitoa utaona huyu jamaa ametoa gani. Sababu kwa hivyo adui yako mpende sana hata kuliko rafiki.
Mpende adui kuliko rafiki.
Yeah, kwa sababu unamjua ni adui wako. Yeah.
Na hata wahenga walisema kwamba adui mpende.
Yeah.
Na ulikuwa umetuambia kwamba wewe kawaida utatuvunja mbavu kidogo. Sasa leo umetuandalia nini?
Leo najua ndugu yangu, wewe umejiuliza ni kwa nini ama Slay Queen wa Kenya wanaogopa mimba?
Mimi sijui.
Huwezi jua. Najua Kenya ni biashara.
Kenya ni biashara. Biashara ipi? Sababu najua biashara ni nyingi.
Anajua kipata mimba biashara itakuwa imekata, hakuna mtu yoyote ambaye atamvutia.
Da.
Yeah.
Hiyo ndio biashara ulikuwa wazungumzia.
Kwa sababu akishapata mimba, unajua amekuwa slay queen kwa huyo kwa huyo.
Ehe.
Akishapata mimba nani? Kila mtu anamtoroka.
Hakuna mtu, kila mtu atakuwa sasa anasema oh, sasa.
Ndio maana wanaogopa mimba kabisa.
Wewe unadhani ya kwamba maslahi kuna atakubaliana ziada, ila kuambia kwamba uwe na juma njema, uwe na jioni njema.
Ngoja sana.
I love you so much.
I love you too.
Ai, nimekumizi sana mpenzi wangu.
Umechelewa, hata nilikuwa nataka kuenda.
Hata sijachelewa. Ni mambo tu ya njia.
Mm.
Nimekuwa busy, mara gari imeharibika.
Mhm.
Hata mimi nimeng'ang'ana kwa miguu, nikaacha gari, nikakimbia.
Mimi nimekuja hapa sijui saa 7.
Sasa, ai, lakini kwa upendo wako nashukuru.
Mm. Mm.
Hey, si tuende unisindikize tukiongea mambo ya wawili.
Tuongelee tu hapa.
Hapo najua iko karibu na kwenyu, nitaongea namna gani? Ai, mpenzi wangu nisindikize tu kidogo.
Tuongee tu. Hapana, tuongelee tu hapa.
Ah, wacha kukwama.